السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي المشاهدون، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine katika mazungumzo yetu yanayohusiana na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunarudi kukutana na Abdul Muttalib baada ya kifo cha babake Muttalib. Kama walivyotueleza wanazuoni wa sira ni kwamba baada ya kifo cha Muttalib, moja kwa moja wali ya Abdul Muttalib shu'un albayt, alitawala Abdul Muttalib, alichukua nafasi ya babake na shughuli zote zinazohusiana na Al-Kaaba. Faaqama liqaumihi ma kana abauhu yuqimuna liqaumihim. Abdul Muttalib akasimamia mambo yote jumla alikuwa akiyafanya babu zao, na kama tulivyoeleza kwamba Abdul Muttalib aliweza kubahatika kupata sharaf kwa watu wake, lam yablughu ahad, hakuna mwingine aliyefikia jaha alikuwa nayo Abdul Muttalib. Wa adhuma amruhu fihim, Abdul Muttalib mambo yake yakawa ni makubwa sana na jina lake likawa limetangaa kwa Makuraish hata kushinda wale babu waliotangulia nyuma. Wa ahabbahu qaumuhu hubban adhiman, watu wake wakampenda sana kuliko kiongozi yoyote mwingine aliyekuwa aliwatawala Makuraish. Baada ya kuchukua uongozi Abdul Muttalib, kuna baadhi ya wale ambao hawakuridhika na uongozi huu kuchukuliwa na Abdul Muttalib, mmoja akiwa ni ami yake anaitwa Naufal. Naufal alikwenda akamnyang'anya Abdul Muttalib baadhi ya vitu muhimu ambavyo alirithi kwa babake, na baada ya kumnyang'anya vitu vile Abdul Muttalib hakukubali. Saala rijalan min Quraish an-nusrata ala ammihi, aliwaomba wazee wa Kiquraishi wawe wako tayari kumtetea kulingana na yani dhulma ambayo anaifanya Naufal ambaye ni ami yake. Aliomba kwamba asaidiwe kwa sababu yeye ana haki na amerithi utawala ule kutoka kwa baba. Lakini Makuraish baada ya kusikiza ombi la Abdul Muttalib, qalu la nadkhulu bainaka wa baina ammik, wakamwambia sisi hatuwezi kuingilia baina yako na ami yako Naufal, hayo ni yenu nyinyi, sisi tuko kando. Abdul Muttalib alipoona kwamba hapati usaidizi kwa upande wa familia yake, kataba ila akhwalihi Bani Najjar, aliandika barua ya kuwafahamisha jamaa zake ambao ni wajomba zake Madina, Bani Najjar, alikotoka ami yake Abdul Muttalib. Na baada barua kufika kule, mjombake Abu Saad bin Adi aliamua kutoka na watu 80 kuja kumtetea mtoto wao ambaye ni mtoto wa dada yao. Walikuja mpaka Maka. Walipofika Maka, Abu Saad nazala bil Abtah bil Makka, alishukia katika uwanja ambao ni maarufu sana Maka, unaitwa Abtah. Kisha akapokelewa na Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alipompokea mjomba wake huyu akamwambia, almanzila ya khal, tushukie nyumbani, twende nyumbani. Abu Saad alikataa, akamwambia, wallahi hata alqa Naufalan, sishukii popote kule mpaka kwanza nikutane na Naufal, nimalizane na Naufal. Baada ya kusema hivyo hakuchukua muda, aqbala fawaqafa ala Naufalin, alikuja akamkuta Naufal alikuwa amekaa kwenye hijri ya Alkaaba maa mashayikhi Quraish, akiwa pamoja na wazee wa Kiquraish. Abu Saad alipompata pale Naufal akamwambia, wa rabbil baiti la in lam tarudda ala ibna ukhti la umakkinanna milka hadha sayf, akamwambia ikiwa hutamrudishia mtoto wa dadangu vitu vyake ambavyo amerithi kwa babake, basi mimi sina amani na wewe, na apa na nyumba Mola wa nyumba hii, yani na apa na Alkaaba wa rabbil bait, ikiwa hutafanya hivyo mimi na wewe hatuna amani kabisa. La umakkinanna milka hadha sayf, huu upanga ulio mkononi ujue utaingia mwilini mwako. Naufal alipomuona kwamba Abu Saad hazungumzi mzaha na uso umebadilika hasira na kweli ameshikilia upanga, akamwambia radadtuha alayhi, akamwambia hakuna vita, mimi nimemrudishia vitu vyake, hilo limemalizika. Baada ya kupata majibu haya, mjombake Abu Saad akawashuhudisha, ashhada alaihi masharikh Quraish, akawashuhudisha wazee wa Kiquraish kuhusu aliyozungumza Naufal kwamba ugomvi huu tusiusikie tena. Baada ya hapo, nazala ala Abdul Muttalib faqama indahu thalathan, ndio sasa alikwenda kushukia nyumbani kwa mwanawe, yani siku tatu alikaa pale pamoja na msafara aliokuja nao. Thumma atamara wa rajaa ila Yathrib, baadaye wakafanya umra na wakarudi zao Madina Yathriba. Kwa hivyo huu ni mtihani ambayo aliupata Abdul Muttalib, changamoto alizokuwa nazo baada tu kurithi utawala wa babake. Na baada ya kufanyika tukio hili lilileta athari kubwa kwa Makuraish, athari ambayo ilijitokeza. Naufal bin Abdi Shams bin Abdi Manaf alikwenda kuungana na halafa Naufal bani Abdi Shams bin Manaf. Naufal alipoona ule unyonge aliupata alipokuja kuvamiwa na wajomba wa Abdul Muttalib, amepata watu wa kumtetea na kumsaidia, na yeye akaona aungane na Bani Abdi Shams bin Abdi Manaf wawe kitu kimoja juu ya Bani Hashim. Na baada ya kufanya hivyo, hili pia lilileta athari nyingine. Khuzaa ambayo ni moja katika afkhadh Quraish, katika koo za Quraish, walisimama na kumtetea Abdul Muttalib, waqalu nahnu waladnahu kama waladtumuhu, wakawaambia wale Bani Najjar waliokuja na Abu Saad, sisi tumemzaa huyu Abdul Muttalib kama mlivyomzaa nyinyi. Yani ikiwa nyinyi mmekuja kumtetea kwa sababu ni upande wa ukeni, sisi ni upande wa umeni, na kwa hivyo tuna nguvu, nahnu ahaqu binasrihi, sisi tuna haki zaidi ya kumtetea yani kuliko nyinyi, na tuko naye sisi Makka. Kwa hivyo wakajitokeza Khuzaa wakaungana na Abdul Muttalib, fadakhalu dara nadwa, Wakaingia katika jumba ambalo maarufu laitwa Daru Nadwa, ambayo ndio kama bunge la Makuraish. Wahalafu Bani Hashim ala Bani Abdi Manaf bin Nawfal, na wao wakamunga mkono huyu Abdul Muttalib, Bani Hashim wao watakuwa wakipambana na Naufal na Bani Abdi Shams. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yalitokezea baada ya kifo cha Muttalib. Tukomee hapa insha Allah, katika kikao kingine tutaeleza muhimu ambayo yalitokea katika utawala wa Abdul Muttalib. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.